Watu wa Mwatate hoye! Watu wa Mwatate hoye! Wacha nione salamu zenyu. Mnasema two term. Mnasema two term. Nataka kusikia salamu za Mheshimiwa Deputy President wetu Kithure Kindiki. Hata yeye mnamwambia two term. Two term. Two term. Yangu yatakuwa machache sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Asante sana vijana wetu. Asante sana. Mimi kwanza hapa nimekuja kwa heshima kubwa kwa sababu ya mheshimiwa wenyu ambaye ni Mheshimiwa Mbogo, na yeye ni mwanachama wa chama cha Jubilee. Na mnajua tulienda safari moja na sisi tulikuwa ile side nyingine, lakini tukasema asiyekubali kushindwa sio, na tukasema sisi tunataka amani katika nchi ya Kenya. Na leo hapa nimefika nikapata hapa kumbe hata kuna watu wa nyumba. Huko niko ya Gikuyu. Wako wapi niwaone? Na hapa kuna Wakamba. Watu nione Wakamba. Hapa kuna wenyeji wa hapa ambaye mmekubalia wale watoke kwao wakakuja kuishi na nyinyi na mmeishi na wao kwa amani. Basi wacha nione wenyeji wa hapa. Kama mama nasema hii ndio ile nchi tunataka. Watu wakikaa pamoja kwa upendo. Na sisi tunasema hatutaki watoto wetu waambiwe waende kule kwa streets. Wanaenda kuuliwa na wale wanawatuma kule, wao watoto wao wako nyumbani na wengine wako ng'ambo. Na sisi katika nchi ya Kenya tunasema tunataka amani. Nataka kuwauliza watu wa hapa. Huyu mheshimiwa wenu alifanya makosa kushikana na Rais William Samoei Ruto? Mlimkubalia shikane na yeye? Soko hapa imejengwa haijajengwa? Wamama wa soko mmefurahia? Barabara contractor alikuwa ameenda na akarudi, si barabara inaendelea kujengwa? Si hapa tunataka maji, tunataka stima. Wangapi wanasema hawataki siasa, wanataka maendeleo? Mwatate tunataka maendeleo. Basi mimi nawaomba tushikilie sana hawa viongozi wetu, na mimi kama mama vile nimekuja hapa, wamama ndio sisi tunaangalia boma yetu. Wakati kuna shida nani anajua nyumbani? Wakati mtoto ni mgonjwa nani anajua? Wakati hakuna chakula nani anajua? Wakati mzee hajashiba nani anajua? Kwa hivyo mama akipangwa kijiji chote tumepaa. Na ndio tulikuja ili tuwashikilie, ili tufanye bidii tushikilie wamama hapa. Mmetukaribisha. Mnataka turudi hapa siku ingine? Huyu mheshimiwa wenu ni mpole, lakini kazi anafanya pale Nairobi. Kila siku anatetea. Tuseme shake tutam. Shake tutam. Na basi kuna rafiki yangu tena hapa naona mnampenda zaidi, ambaye anaitwa Haika. Wapi nduru za Haika? Yeye amefanya tutam na najua hapo mbeleni mtamwangalia vizuri. Mnajua nyumba mama akichunga maneno yanakaa vizuri. Mtachunga Haika, mtamwangalia vizuri. Wacha nione support ya mama Haika. Mungu awabariki sana. Na vile mimi tunafanya kazi kwa chama cha Jubilee na mheshimiwa wenyu na pia mheshimiwa Haika, nikasema wamama wa hapa ni kama wa pale kwetu Central. Na ile heshima mmefanya ya kukubali wengine wakuje, nikasema nikifika hapa lazima niwashikilie pia vizuri. Kwa hivyo kwa niaba yangu na familia yangu nimewaletea shilingi 200,000 ili muendelee vizuri.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa.
Mungu awabariki sana na tuseme two term.
Thank you. Asante.
Nataka watu wa Murang'a wasikie, na ili hata huyu mheshimiwa wetu naibu wa rais ajisikie yuko nyumbani. Mnamuombea, mnamshikilia pale Central. Huyu ndio kiongozi wetu. Nimeona mheshimiwa spika ameshikilia kule Kakamega, kule Western. Tumeona Joho na Mvurya wameshikilia hapa Pwani. Si Kenya iko moja? Basi sisi wote tuseme two term. Two term. Two term. Mungu awabariki sana.
Thank you, Mheshimiwa. Wacha nimuite Mheshimiwa.